Yamenisababisha nimuunge mkono Tundu Lissu kwa sasa, na mimi nijitokeze kwa sababu ndio mwelekeo. Siko hapa kumshambulia mtu yeyote. Kama kuna mtu alifikiri kwamba Heche anakuja hapa kumshambulia au kushambulia uongozi uliokuwepo, ninasema tu kwamba tunahitaji mabadiliko ndani ya chama, na sio jambo baya, sio? Na bahati nzuri mwenyekiti wetu atabaki bado kuwa mjumbe wa kamati kuu wa kudumu wa chama chetu. Ni mtu ataweza kutumika kushauri chama na kuwa kiongozi. Unapokuwa mjumbe wa kamati kuu, wewe ni kiongozi mkubwa. Kwa rafiki yangu Wenje, kwa kifupi sana, tumefika hapa tulipo kwa sababu yako. Kwa kifupi sana, tumefika hapa tulipo kwa sababu yako. Ndugu zangu wanachadema, kujenga network ya chama kama hii tulionayo, tukiua hiki chama itakuwa hasara kubwa sana kwa nchi yetu. Mtu asikudanganye na watu ambao wanakaa wanafikiria kujenga taasisi kama hii ni mchezo. Ndio maana mimi na Mheshimiwa Freeman Mbowe amejenga na ameshirikiana na sisi wengine, tumejenga, tumefika hapo tulipo. Mheshimiwa, mwachie mtu mwingine akuoneshe na yeye anaenda wapi. Hatuwezi kuafodi kuua matumaini haya. Itachukua kizazi kingine kuja kujenga taasisi kama iliyoko hapa. Hii ni taasisi ambayo inashindana na serikali kila siku. Tuko kila mtaa, tuko kila kitongoji. Hakuna chama kingine chochote, mtu asikudanganye. Hakuna chama kingine chochote tofauti na CCM inayotumia network ya dola. Hamna taasisi nyingine ambayo ina network kama hiyo. Haipo. Haipo. Wala mtu asikudanganye. Na hatuwezi kuafodi kuua taasisi hii. Sio kwa sababu ya Chadema tu. Mimi nimepigiwa na wazee wastaafu, nimepigiwa na viongozi wa dini, nimepigiwa na watu, nimekuwa katika kipindi ambacho nimejifunza sana. Hii taasisi ni tegemeo kwa Watanzania. Na mtu asikudanganye, hata wana CCM wanaopenda nchi yetu hawataki Chadema ife. Na hatuwezi kukubali Chadema ife. Ninaomba wale vijana wanaotembea wanatukana viongozi waache. Wengine wanajiita ni viongozi wa hiki chama, waache kutukana viongozi. Nani hajui gharama ambayo Tundu Lissu amelipa kwenye chama hiki? Nani hajui? Tunakuwa na taasisi gani ambayo leo mtu anayekemea rushwa anaitwa mropokaji? Kwamba tufiche madudu ndani ya uchafu. Rushwa ni rushwa, haina jina jingine. Rushwa ni rushwa na tutaikemea. Utofauti wetu na CCM, chama chetu kilijijenga katika kupigania Watanzania kuwa na nchi ambayo ni corruption free, nchi ambayo haina rushwa. Chadema ilijengwa na kushambulia mafisadi. Uongo kweli? Chama kikuu cha upinzani kilikuwa CUF. Kilipoanza kuona aibu kuzungumza kuhusu rushwa, kikafa, Watanzania wakakihama. Leo nani anasimama anasema tuogope kusema rushwa? Tutasema rushwa. Ukila rushwa ndani ya chama tutakutaja kwa jina na tutasema wewe ni mla rushwa. Ukila rushwa serikalini tutakwambia wewe ni mla rushwa. Tukiongoza nchi ukala rushwa ukiwa ndani tutakufunga hata kama wewe ni mwenzetu. Lissu ni mkweli, ni mwadilifu, ni muwazi. Tunaweza kutofautiana mimi na yeye vitu vidogo tu, Wakati gani wa kusema? Hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini Lissu ni mtu mkweli, mwazi, mwadilifu na msafi. Tunaelewana vizuri? Na msafi. Na huyo ndiye anastahili kuwa kiongozi wa chama chetu kwa sasa. Kwa watu wanaokaa hapa wanashambulia viongozi, wanamtukana mwenyekiti wetu kwa kazi aliyofanya. Mimi siungi mkono mtu kumtukana Freeman Mbowe. Na bahati nzuri sijasikia kabisa mtu anamtukana kwa matusi, lakini nimesikia watu wanamtukana Lissu. Kiongozi wa chama chetu anasema Lissu ni mropokaji. Hizi ni kauli za CCM. CCM ndio wamekuwa wakisema wale tunaosema ukweli ni waropokaji, na sisi tumekuwa tukifurahi.